Mohamed Chande Othman amezindua majarida ya sheria yanayohusu maamuzi ama hukumu za Mahakama Kuu kitengo cha kazi, ambapo ni mara ya kwanza kuwa na majarida hayo. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Jaji Othman amesema majarida hayo yatasaidia kesi zote zenye umuhimu ambazo zinahusu kesi za masuala ya ajira ya kazi yaliyoamuliwa na Mahakama Kuu kitengo cha kazi, ambapo yatasaidia majaji na mawakili na pia yatasaidia kwenda kufundisha sheria za kazi kwenye vyuo vikuu. Amesema mpaka sasa wanategemea maamuzi ambayo yamechapishwa, hivyo majarida hayo yatasaidia kuwa na kamusi fupi ambayo ina maamuzi yote muhimu ya mahakama ya kazi.
Wito ambao nimetoa wito kwamba wito wa kwanza kwa waandishi wa habari kwamba kesi za ardhi pia zina hadithi za kuhadisia. Kesi za ardhi zenyewe zina hadithi ambazo waandishi wanaweza kuziandika kuhusu kesi ya ardhi. Sio tu masuala ya migomo, kesi zenyewe tu, ugomvi baina ya mwajiri na mwajiriwa, nategemea ugomvi gani naweza kupata story. Kwa hiyo nimewaalika ILO na Mahakama Kuu Division ya Ardhi washirikiane na vyombo vya habari kuona namna gani kesi zinazokwenda za kazi zinaweza kutokea kwenye magazeti zaidi.
We have one place where that can be made reference to. Important thing about it is it speeds up the decision making of the courts. It makes information available to the employer, it makes information available to the employee, and more importantly, the focus for us to increase productivity is to have a good industrial relations. And what we have launched today would work definitely towards an improved and good industrial relations at the workplace in Tanzania.